Wadau wa sekta ya utalii ni kundi ambalo kundi muhimu katika walipa kodi wetu wakubwa na wakati, na ni kundi ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kodi. Tuko katika mwendelezo wa kukutana na makundi ya walipa kodi ili kuweza kuwasikiliza changamoto ambazo wanakumbana nazo za kibiashara pamoja na zile za kikodi. Tunawasikiliza changamoto walizonazo, wapi wanakwama, wapi tuwasaidie, ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao kwa uhuru na kwa amani. Na tumekuwa na taratibu hizi za kusikiliza makundi kwa makundi, na mnaona kabisa kwamba hali ya makusanyo inazidi kuongezeka kama alivyotoa taarifa ya makusanyo mwezi uliopita kamishna mkuu. Umeona namna hali ya makusanyo inavyoendelea kuongezeka.
Utaona kwa mfano kodi ya VAT ya Tanzania bara ni asilimia 18, Zanzibar ni asilimia 15. Kwa hili pia tutaliongelea, lakini kama mnavyofahamu ni swala la kisera zaidi. Kwa hiyo ili swala litawakilishwa ili kuangalia namna ya kuweza kuzialaini tuweze kwenda pamoja vizuri.
Kutana kwetu sisi huku na Mamlaka ya Mapato, tunatarajia kwamba tutaendelea kuboresha mahusiano yetu kwenye masuala mazima ya kikodi kwa wawekezaji ambao wapo Tanzania sasa hivi na pia kwa wawekezaji wapya ambao tunatarajia wataongezeka kutokana na juhudi anazozifanya mama pia kupitia Royal Tour.
Watalii wanaokuja bara pia huwa wanamalizia utalii wao Zanzibar. Sasa tour operators wa huku wanao washughulikia, kuna mahusiano ya kikodi kwa mgeni ambaye yuko huku, akimaliza huku anaenda Zanzibar. Tunakutana leo kuwasikiliza wana changamoto zipi. Tunakutana leo kuwaelezea ni namna gani tutarahisisha wao wafanye shughuli zao za biashara ya utalii kote hapa bara na Zanzibar bila usumbufu kwao wao, lakini bila usumbufu kwa wageni wanaokuja. Mtalii akija hapa anaweza akalipa kodi zote hapa. Hatuhitaji tena kama amelipa hapa tumdai yeye akija kule. Ni maingiliano kati ya Bodi ya Mapato Zanzibar na sisi na TRA, bodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tunachokutana hapa ni kuwaelewesha tuna utaratibu gani wa kurahisisha wao kufanya biashara, na kama wana changamoto zingine ambazo sisi tunaona sio changamoto, tutazisikiza. Tukishazisikiliza tutazitafutia majawabu, na zinazohitaji uelewa zaidi tutapanga hata namna ya kukutana nao tukiwa Tanzania Zanzibar.